Call a spade a spade. Kwa wale ambao wamekaribia Mheshimiwa Rais Ruto, ni rais wetu saa hii, lakini ameshauriwa vibaya na washauri wake wakuu. Mambo ya utekaji nyara, mambo ya uuaji, hakuna pahali itakupeleka. Mambo ya utekaji nyara inafanya Wakenya wawe ngumu zaidi na watoroke kwa nchi yako. Mimi ningakusihi kama rais wa Jamhuri ya Kenya, achana na hao vijana, achana na hao vijana. Watu wa Nakuru walisimama na Baba Azimio. Hata zile kura ambazo baba alipata hapa Nakuru, hata huyo mnamuita Kasongo hakupata. Alijaribu lakini ilishindikana. Wale watu ambao walitusaliti ni hawa watu wa Mount Kenya. I'm very sorry. Nyinyi watu wa mlima, nyinyi watu wa mlima, ninyi mlituangusha. Jubilee mbele pamoja, mbele pamoja. Bwana SG, chairman wetu Nakuru na machairman wote ambao wamekuja kuhudhuria hii sherehe yetu ya leo, mimi na furaha sana kuwakaribisha hapa all chairmen and those who have come out from Nairobi or wherever they have come from. Besides that, I'm very happy kuona watu wa Nakuru kwamba bado wameshikilia Jubilee. Nikiangalia hivi naona nyuso zenyu zina tabasamu, zina furaha. Mimi Bwana SG, unajua pale ambapo tumetoka na wewe ni safari ndefu, na ningetaka kuhakikishia kwamba sisi watu wa Nakuru tulifanya ile tulifanya, na hapa ninataka ieleweke vizuri. Watu wa Nakuru hawako kwa huku mnakuita UDA. Hata hawa ndugu zangu makapiteni wa Maa, hata hawa walisimama na baba. Inyuĩ nĩ mwatwendirie. Thĩna wothe tũrarĩa nĩ ũndũ wa andũ arĩkũ? Aya mambe merire matahĩkio rĩrĩa tũnyitane matahĩkio wanga. Thank you. Kutoka hapo ilienda vile ilienda. Mimi kama Kiuna nilitoa majonzi, sikuamini ati baba ameshindwa, sikuamini. Na ndugu zangu wa Njoro, wacheni niwaambie, kiti ya Njoro kupoteza kwangu kiti ya Njoro sikujali, lakini kiti ya baba ilifanya nilie. Na nilie thikũ icio ithatũ itarumaga kĩndũ. Baada ya hapo, unajua vile ilifanyika. Baada ya wale kuapishwa, nyumba yetu ya Jubilee ilivamiwa. Wale kwanza ambao walikuwa wamechaguliwa wakatuasi, wakatuacha. Hata baadhi yao, and I'm very sorry, wana SG, walikuwa wamepatiwa nomination, wakatuasi, wakatuacha, wakatuacha. Ni hefu, ni aibu, ni aibu kubwa sana. Ndamũria inyuĩ andũ a nyũmba a kĩrĩma, tigai gũkũrũkai maĩ. Thĩna ũrĩa tũrarĩa nĩ ũndũ wa andũ a kĩrĩma. Bwana Chairman, naomba tafadhali, najua wewe ni mkubwa wetu, lakini leo tutaongea. Ndio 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 ndio. Yaani kana ndiaje? Bwana SG, sisi tulikubali na tuko pamoja. Kile ningewasihi, hii boma yetu ya Jubilee Tuishikilie, tuishikilie. Mimi kama Kiuna nimeitwa huko kwa UDA. I have been promised appointment, but I have declined. Wacha nikae. Nderwo anga ngũheo anga mbũndi ya kĩndũ ndoiga ĩhĩ. Wacha nikae hivyo tu. Lazima tuwe na msimamo, si kurukaruka hapa na pale. Hiyo ndio inatulet down. Hata kuna wengine juzi waliniita hiyo upande mnaita wa wapi, waone hiyo mnaita mnyororo. Nisimama mimi, nitasimama kidete. Bwana Chairman, ulikuwa unaniuliza mbona nimenyamaza? Naangalia tuko mbali. Muthuri ona haraihu gukira kihi nĩmwanyita na nĩ harakinyire handũ ndĩroiga atĩ cigana nĩ cigana. Andũ a Njoro mlikuwa mnasema Kiuna alienda wapi? Kiuna amenyamaza. Nĩ mwanyona andũ a Njoro? Nĩ mwanyona rĩngĩ? Kũhoha ti kũũma. Mũrũthi wakira mũtikoige nĩ ũkuĩte. Nĩ njĩra nĩ wega. Ũrona ndikĩrega nĩkĩ? Nĩ mũtianyona rĩu? Haha nĩho tũrĩ na haha tũtiroima. Na ngĩrĩkia, let's call a spade a spade. Kwa wale ambao wamekaribia Mheshimiwa Rais Ruto, ni rais wetu saa hii, lakini ameshauriwa vibaya na washauri wake wakuu. Mambo ya utekaji nyara, mambo ya uuaji, hakuna pahali itakupeleka. Mambo ya utekaji nyara inafanya Wakenya wawe ngumu zaidi na watoroke kwa nchi yako. Mimi ningakusihi kama rais wa Jamhuri ya Kenya, achana na hao vijana, achana na hao vijana, waite. Wewe ni mzazi pia, waite mkae chini, kama iko shida wao wakuambie, lakini kuchukua mtoto wa mtu alafu mnasema kwamba ati serikali haijui ni kitu cha aibu, cha fedheha, na tatikani turudi hapo wakati wa Moi iliisha. Mheshimiwa wa Rais, tafadhali don't take us back to those old days. These are grown-ups and they are enlightened people. They cannot be intimidated anymore. Instead of intimidating them or silencing them, in fact, you are now encouraging them to be more harder and they will get love you. Mimi nikimaliza ningeomba tafadhalini Wakenya wenzangu, hii Kenya ni yetu sisi wote. Hii Kenya ni kila mtu, hata nyinyi wa Maa, hata sisi Kikuyu. Hakuna mtu ambaye hatakikani kuishi, kufanya kazi pahali ambapo anatakikana. Nikimalizia, naomba viongozi wa makanisa, tafadhalini, hapa najua kuna wachungaji, lakini imefika wakati wa kusema ukweli. Let's call a spade a spade. Do not take those small bribe which you are given by those who are in power or whoever, so that you can go and say or praise them. No. If they are doing something which is not good, you should condemn it. Nyinyi watu wa makanisa, kama nchi itapotea, ni nyinyi tutalaumiwa. Asanteni, Mungu awabariki.